Mkoa wa Tabora ulipokea jumla ya shilingi bilioni 11.7 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 585 vya madarasa kwenye shule za sekondari. Fedha hizo ni sehemu ya mpango wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Fedha hizo zilifika na majibu yake yanaonekana kwenye wilaya saba za mkoa huo.
Tulipata fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari 58 ambayo tulipata jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 160, na katika shule za msingi tulipata katika shule shikizi 22 ambayo jumla ilikuwa shilingi milioni 440.
Katika sekta ya elimu sekondari tulipokea takribani bilioni 2.4. Tumefanikiwa kujenga jumla ya madarasa 140, lakini katika elimu msingi tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1.9. Hizi bilioni 1.9 zimetumika kujenga madarasa 77.
Kwenye wilaya yetu tulipata fedha ya shilingi bilioni 3.5 ambazo tumezitumia katika ujenzi wa vyumba vya madarasa 123 katika wilaya.
Kwa sisi Kaliua sasa ambayo ni bilioni 1 milioni 980 kwa shule za msingi, lakini hali kadhalika tulipewa bilioni 1 milioni 720. Kwa hiyo ndo zinatupa jumla ya bilioni 3 na milioni 700.
Haikuwa kazi rahisi kukamilisha madarasa yote haya ya shikizi 14, lakini pia madarasa ya sekondari yako 60, lakini tulijitahidi ndani ya muda tukawa tumekamilisha madarasa yote 74.
Wananchi wa mkoa wa Tabora wanamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Madarasa yaliyojengwa yamepunguza msongamano madarasani, yamewapunguzia wanafunzi umbali wa kutembea kwenda shuleni na kuongeza mahudhurio.
Leo wanafunzi wa leo wanasomea katika madirisha yenye vioo kama unavyoona, madarasa yenye gypsum, lakini pia na umeme tumeshaweka.
Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu, kama alivyosema, kweli ni mama mlezi.
Mama Yuko Kazini.